Sana kwa ninyi nyote mliokubali kuja mahali hapa siku ya leo. Lakini pia kukaa kwetu sisi pamoja kunaashiria dalili njema ya taasisi na mashirika kufanya kazi kwa weledi na kushirikiana katika kuleta matokeo chanya ya kimaendeleo. Tunaamini kabisa ya kwamba umoja wetu ambao tumeunganisha leo utakwenda kuleta chanya katika maendeleo yanayofanyika ndani ya taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu viongozi, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani kinachoongozwa na mwenyekiti wake ndugu Mwishe Mlao kinatambua sana mchango wenu ninyi wana taasisi mbalimbali ndani ya mkoa wetu, kwa sababu mmekuwa mkijitolea na kuonyesha uzalendo wa kweli katika kulipigania taifa la Tanzania. Ndugu viongozi wa taasisi na mashirika yasiyo ya kiserikali, natambua kuwepo kwenu hapa ni kwa sababu ya mapenzi na chama chenu. Msingekuwa mnakipenda chama hiki, msingekuwepo hapa. Kwa sababu ya mapenzi na chama chenu, mmeona ni vyema nanyi mkawepo mahali hapa. Maana najua na ninatambua ya kwamba mmetoka mbali, lakini pia mmetumia muda wenu, lakini pia pamoja na muda wenu mmetumia gharama kubwa sana kufika hapa. Hii ndilo jambo ambalo tunaweza tukasema ya kwamba huo ndio uzalendo ambao mmeuonyesha siku ya leo. Lakini ndugu zangu viongozi, taifa hili limepata kiongozi mwadilifu sana ambaye pia ni mwaminifu, mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa rais wa mfano kwa mataifa ya nje kwa namna ambavyo anachapa kazi ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Ndugu zangu viongozi, sambamba na pongezi hizo kwa Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchoyo wa fadhila isipowashukuru ninyi kwa kuunga mkono juhudi za kimaendeleo zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani chini ya rais wetu mtiifu na msikivu mwenye uzalendo uliotukuka katika kutuwatumikia Watanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo mmekuwa mkishiriki katika kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025 kwa vitendo. Hivyo nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana viongozi na taasisi zote mlioko mahali hapa. Ndugu viongozi, kwa kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwepo kwake madarakani, nchi yetu imezidi kung'aa na kumeremeta kutokana na miradi ya kimaendeleo katika nyanja mbalimbali, namna ambavyo imeshamiri na kuleta taswira nzuri kwa taifa letu. Tumeona namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akitekeleza, amekuwa akiachilia fedha nyingi sana za miradi katika maeneo mbalimbali ndani ya taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo imetupelekea sisi kumwamini rais huyu, rais mtiifu, rais ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Nani kama Rais Samia Suluhu Hassan? Ndugu viongozi, tunaendelea kuona mabilioni ya fedha yanayotolewa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, namna yanavyofanya kazi katika kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miundombinu ya barabara, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya nishati, lakini pia tumeona Watanzania wanavyopata ajira kupitia miradi hiyo. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu viongozi, heshima ya kimaendeleo aliyotupatia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Pwani ni jambo la kujivunia na kutembea vifua mbele tukijiamini na kuwa na uhakika mkubwa katika kuzitangaza kazi zilizofanywa na rais wetu katika kila kona ya mkoa wetu wa Pwani. Sisi wanapwani tuna msemo unaosema Mheshimiwa Rais ametukopesha maendeleo, lakini sisi tutamlipa kura za kutosha 2025. Nani kama Mama Samia? Ndugu viongozi, baada ya kuona dhamira safi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ndipo nanyi mliona ni vyema kuanzisha taasisi na mashirika yasiyo kiserikali kwa lengo ya kuzitangaza kazi zinazofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Nani kama Mama Samia? Ndugu viongozi, naomba niwasihi. Wameongea sana kwa habari ya taasisi. Ndugu zangu, mimi nawasihi sana, tumieni taasisi zenu na mashirika yenu kwa ajili ya maslahi ya taifa, ni si kujitufaisha nyinyi wenyewe. Hakikisheni mwanzo wa taasisi yako mpaka mwisho wa taasisi yako iwe ni kulinufaisha taifa letu la Tanzania, na si kujinufaisha wewe mwenyewe, na si kujinufaisha na familia yako, bali tunahitaji Watanzania wanufaike na shirika hilo ulilonalo. CCM oye! Lakini sambamba na hayo, Msitumie taasisi na mashirika yenu kama sehemu ya vichaka vya kujifichia. Yako mashirika mbalimbali, baadhi yenu yamekuwa yakitengeneza mashirika yao binafsi kwa maana ya taasisi au mashirika yasiyo ya serikali kwa ajili ya kujifichia maovu ndani yake. Na waombeni sana mashirika yasiwe vichaka ya kuhifadhi maovu. Mashirika yawe sehemu ya kuwaelimisha jamii kutoka kwenye vitendo vibaya na kuingia kwenye kutenda mema. CCM oye! Lakini waombeni pia, tumieni mashirika yenu kwa kipindi hiki cha mwaka 2024 2025 kutoa elimu juu ya umuhimu wa uchaguzi katika kupiga kura, na watu wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Hakuna kuogopa, ingia, tutakupigania, mambo yatakwenda. CCM oye! Ndugu yangu Bananga ameongea maneno mazito sana. Huu sio wakati, yani usitegemee uko ndani ya shirika. Nafikiri sijui huyu alikuwa anaongea au huyu. Usiwe ndani ya shirika ukiangalia tutafaidika. Hebu angalia nitafaidika. CCM oye! Kufaidika kuko kwa aina nyingi. Kupitia taasisi hiyo hiyo Mungu atakuona. Nilikuwa naangalia taasisi ya Wazalendo mwaka jana imenitoa mimi, mwaka huu imetoa mkurugenzi. Mwaka huu tumetoa mkurugenzi wa Kasulu. Naamini. Kwa nini tunateuliwa? Kwa nini tunapata nafasi ambazo wanaamini uwezo tulionao tutakwenda kuisaidia jamii? Fanyeni kazi kwa bidii, Mungu atawaona. Lakini pia msiingie kwenye taasisi hizo kwa ajili ya kutafuta uteuzi. Fanya kazi ya taasisi, fanya kazi ya malengo ya taasisi, Mungu atakuonekania humo humo. CCM oye! Ndugu zangu viongozi, sisi wanapwani tunaunga mkono fomu moja tu ya urais atakayeichukua Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndiyo fomu ambayo sisi tutaitambua kama wanapwani. Chini ya jemedari wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Mwishe Mlao, tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan itakapofika mwaka 2025 anapata kura za kishindo na sio za kawaida ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Mimi nikuhakikishie tu Bananga, najua yako mambo mengi utajifunza kutoka kwangu, lakini nataka nikwambie moja kati ya jicho la Chama cha Mapinduzi ni mkoa huu wa Pwani. Pamoja wewe uko Dar es Salaam, pamoja wewe una ufukwe, hata mimi na ufukwe wa Bagamoyo. Nataka nikuhakikishie huwa tunakwenda Bagamoyo na sisi ufukweni. Ukifanya kule na sisi tunaenda ufukweni. Na ndio mkoa wetu sisi wa Pwani ndio mkoa unaoongoza kuwa na viwanda vingi nchi nzima. Hata Dar es Salaam haifiki hata robo. Leo nataka nikuhakikishie, na hili lazima nikupe ukweli, mkoa wa Pwani ndio uliozaa Dar es Salaam mzee. Makao makuu iko Kisarawe. Leo tunakwambia. Kwa hiyo lazima uje ujifunze kwetu. Alafu ukishajifunza peleka na kwenu. Mtoto achoki kujifunza kutoka kwa baba. Kwa hiyo mimi baba yako. CCM oye! Pwani oye! Hii ndio Pwani mzee. Wewe si ulianza, kwa mimi nikumalizie. Ndugu zangu viongozi, kazi tulionayo kama alivyosema ndugu yangu Ali Bananga, tuendelee kuwashawishi watu wajiunge na chama chetu. Wakijiunga ndani ya chama hiki, Ndiko mahali sahihi ambako wanaweza wakaleta mawazo yao na yakasikilizwa na kutendewa kazi. Hiki ndiyo chama halisi, chama sahihi, chama ambacho hakina maua maua. CCM oye! Sasa sijajua katikati yetu wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, kama wamo tumalizane umumu. CCM oye! Unapoyaleta mawazo yako sahihi ndani ya Chama cha Mapinduzi, maana yake umepeleka mawazo mahali ambako yatafanyiwa kazi. Kupeleka mawazo yako nje ya Chama cha Mapinduzi ni sawa na kuchukua sukari ukaitupa baharini ukadhani kwamba itakolea, kumbe haitokolea. Niwahakikishieni ndugu zangu, tutawapa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha ya kwamba mnakuwa mstari wa mbele, chama chetu kinashinda 2024, 2025. Wanapwani, milango iko wazi ndani ya ofisi yangu ya uenezi kama alivyosema ndugu yangu Banana. Kuna wakati sisi ni watu ambao tunafanya kazi na kwenye utendaji wetu hatuna uoga. Ni watu ambao tumeshapitia mikiki mikiki mingi ndani ya chama hiki. Kwa hiyo tunajua nini tunafanya. Wewe usiogope na wala usisite kuja kutuona. Tuko tayari kutoa ushirikiano. Tuko tayari kuhakikisha ya kwamba taasisi zenu zinaendelea kujijenga na zinaendelea kufanya kazi ya serikali yetu. Hatuna njia nyingine. Tunaamini na tunafahamu wako watu wanaotupinga katika kutenda kazi hizi, na watu wao wako hata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunaendelea kutoa tamko, yeyote atakayetupinga na sisi tutatafuta namna ya kumpinga kupitia vitabu vyetu vya kanuni za maadili. Chama hiki kilivyotengenezwa, chama hichi kilivyoundwa, wako watu waliamua kujitoa kwa ajili ya kukiunda chama hichi. Waliharibu mali zao, waliharibu nguvu zao, waliharibu muda wao, hata wengine kupoteza maisha katika hali hii tulionayo sasa. Leo hii tunajivunia, lazima na sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba asitokee kirusi cha aina yoyote kutuvuruga ndani ya chama chetu, na sisi lazima tuwe makini kwa kila mmoja anayetuletea mambo ambayo sio ya msingi ndani ya chama chetu. Tuhakikishe ya kwamba tunasimamia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasimamia katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, tunasimamia miongozo, kanuni zetu, ili tuweze kukifikisha chama hiki mahali panapotakiwa kufika. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hiyo ndio kazi yetu, hakuna kuogopa mtu. Tunapofika wakati wa kutafuta dola, kila mmoja anatakiwa ajitoe. Tunapofika wakati wa kutafuta dola, kila mtu anatakiwa ajue uchungu wa nchi. Hapo ndipo tutakapofika mahali ambako tutasema sasa tumeipata dola kwa jasho.